Nitawaomba sasa, nitawaomba wahitimu ataitwa jina mmoja mmoja, atakuja kutunukiwa cheti.
Kwanza kabisa tunashukuru wale wahitimu wote ya chuo hiki. Kwa wale ambao wanapata shahada za uzamivu za heshima, kilifanya venting za watu hawa, michango waliotoa. Na hapa katikati tukishamaliza kuhitimu tutaomba kuangalia ratiba, angalau huyu dada yetu Daktari elect Dr. Dorcas, wakati Bishop elect Doctor atafunga, basi apewe hata dakika moja mbili, msikie mchango wake. Huyu dada yetu ni CPA. Hatuchukui tu watu watu barabarani, ni CPA ya uhasibu, ngazi ya juu ya uhasibu, na anatumikia taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika ofisi ya mkaguzi mkuu na mdhibiti wa fedha serikali pale Dodoma, kwa neema ya Mungu. Kwa hiyo analitumikia taifa, lakini pia anatumikia walemavu wenzake wasioweza kuongea. Nafikiri wako hapa, nao wanatumikia taifa, na wote kwa pamoja tunamsaidia Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha taifa letu likiendelea kuwa na amani na kuleta maendeleo kwenye taifa letu. Kwa hivyo naye atapewa fursa ya kuongea. Kwa hatua okoti okoti tu tukawapa tu PhD. International University na New Light Bible College tuna utaratibu wa kuwapata wa watu. Kwa hiyo ukija tunakupa form, unajaza, tunakufanyia venti. Tunakufuatilia. Wewe unasema ni unafanya nini? Hatuangalii umri, tunaangalia mambo uliyowafanya ambayo yana impact kwenye society. Ili hata taifa likiona, viongozi wetu wa kiserikali wakiona huyu ni doctor, waseme kweli huyu ana deserve. Amen. Na wazee wetu maaskofu. Basi baada ya kusema hayo, tutawaita. Chuo kilipitisha wasomi wa darasani wa academic doctorate walioingia darasani walikuwa wawili, na waliotunukiwa shahada za heshima pia ni wawili. Kwa ujumla wa darasani walikuwa 6, wawili ni wa heshima. Jumla wanafunzi ni wanafunzi 6. Unaona chuo kinakuwa. Tulianza mahafali ya wanafunzi 3 nchini kwetu na sasa hivi ni 6. Hata chuo chetu cha UD, University of Dar es Salaam, walianza wanafunzi 4. Walianza 4 na leo ni chuo kikubwa duniani. Kwa tunaamini hata sisi taifa letu likitutia moyo na kutukumbatia, kwa sababu tunatoa mchango kwenye taifa letu kuhakikisha tunaondoa illiterate, ujinga wote kwa ujumla. So wanafunzi leo wanaokuja tutakiwa kutunukiwa shahada hizi waje hapa mbele. Na mimi na profesa tutasogea hapo mbele kwa zoezi la kutunuku.
Asante.
Utaratibu wetu apige magoti, ajikabidhi mbele za Mungu. Ajikabidhi mbele za Mungu. Utupigie magoti sisi maprofesa, unapigia magoti Mungu aliyekuumba na unayemtumikia, ili uwe mwaminifu katika kusimama na shahada hii unapokwenda kuitumikia jamii na kanisa la Mungu. Uwe na kicho na kutetemeka kwamba umeaminiwa na mamlaka ya chuo kikuu kimekuona kuweza heshima au secular au academic, wote ni madaktari. Kwa hiyo unamwambia Mungu akusaidie. Hata sisi tulifanya hivyo hivyo. Basi tunawakaribisha. Jina la kwanza tutaanza, watoke wote, atakuja moja moja. Dr. Helman, elect doctor. Hatutumii doctor kwa sababu hajatunukiwa. Au associate. Elect Dr. Helman Bayo. Kwa mamlaka niliyopewa na chuo cha Harvest Mission International University from Texas, Amarillo, USA, ninakutunukia shahada ya udaktari ya theolojia. Mungu akubariki.
Makofi na vigelegele tena. Asante.
Ni Dr. Victor, elect Dr. Victor Richard Shakwe.
Makofi mengi, makofi mengi kwa Dr. Victor Shakwe.
Bwana Yesu asifiwe. Katika kwangu darasani nilidefend doctorate na upandaji wa makanisa. Kwa hiyo ni kitabu ambacho nimekitoa Marekani na nikapata kudefend doctorate yangu pale darasani. Mungu abariki sana.
Jamani, makofi mengi kwa Dr. Shakwe.
By the authority I have given from Harvest Mission International University from Texas, Amarillo, USA, I confirm to award you Doctor of Theology, the degree of Doctor of Theology. God bless you. Lakini pia huyu chuo chetu kinatoa International Ministerial Lessons, lessons za kimataifa za utumishi. Unajua kwa mataifa wenzetu huwezi kutoka nenda Uingereza unasema mimi ni mchungaji, au unaenda Kenya unasema mimi ni mchungaji, unataka leseni ya kimataifa. So hii chuo kimemkabidhi Dr. Shakwe International Ministerial Lessons ya utumishi. So anayo mamlaka ya kutumikia mataifa yote duniani akienda kupanda kazi ya Mungu.
Makofi na vigelegele kwake jamani. Kwa hiyo
Mungu akubariki.
amina.
Anayefuata, na humo kuna vyeti vyake, transcript zake zote ziko humo, zimeletwa zimefungwa na matokeo yake. Anayefuata ni Mchome Joseph, elect Dr. Mchome Joseph Safe. Kwa mamlaka niliyopewa na chuo cha Harvest Mission International University kutoka Texas, Amarillo, USA, ninakuthibitisha kukutunukia shahada ya udaktari ya uzamivu ya heshima katika uungu, yaani kwa lugha ya Kiingereza divinity.
Hello.
Mungu akubariki.
Makofi na vigelegele jamani, pigeni makofi.
Anayefuata ni Dorcas Abraham Singano. Kwa mamlaka niliyopewa na chuo cha Harvest Mission International University from Texas, Amarillo, USA, ninathibitisha kukutunukia shahada ya uzamivu ya heshima katika eneo la uongozi na utawala, yani leadership and management. Mungu akubariki.
Jamani, tupige tena makofi Dorcas, makofi mengi.
Mwisho wetu wa kutunuku umekwisha.
Tunaomba wahitimu wote tuweze kupiga picha. Nendeni mkawe mabalozi wema katika taifa letu, tukalisaidia taifa letu kwa kutengeneza mifumo kwa njia ya hekima katika kanisa la Mungu na jamii ya Tanzania na ulimwengu kwa ujumla.
Jamani, makofi na vigelegele kwa maprofesa.
Asanteni.
Usijiulize maswali mengi. Katika changamoto na misukosuko. Usijiulize maswali mengi. Katika changamoto na misukosuko. Inawezekana.
Utazama mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12.